Naam, sakata la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kama vile mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu ukitazama kuna mtu mwingine ametokea katikati ya picha hiyo, katikati ya hizo drama ambazo zinaendelea kati ya Tanasha, Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa hapa bwana, tunataka tuzungumzie issue mzima. Kuna mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Tessy Chocolate. Huyu bwana ni mwanamke ambaye anakwenda kwa jina hilo la Tessy Chocolate. Huyo bidada hapo unayemuona ni kwamba inasemekana kwamba na yeye pia ana mahusiano na Diamond Platnumz. Mahusiano hayo hajafahamika exactly kwamba yameanzia lini, lakini tokea safari ile ya kwenda Kigoma Tessy pia alikuwepo katika ile safari ya kwenda Kigoma, ambapo kama unakumbuka thimu nzima ya watu ambao walikuwa wanaenda katika miaka kusherekea au kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz kule Kigoma, ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika kazi ya mziki ya Diamond Platnumz tokea aanze mpaka alipofikia. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wana mchango mkubwa ndio walikuwa wanakuwa invited by ye mwenyewe Diamond Platnumz, ndio akaenda nao Kigoma na akalipa kila kitu na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kusherehekea miaka yake 10 ya Diamond Platnumz katika game ya Bongo Flava. Sasa Tessy Chocolate naye pia alikuwepo, ambapo watu wengi sana walikuwa wakiuliza kwamba je, kuna nini hapa kinaendelea? Huyu mwanadada anayekwenda kwa jina hili la Tessy Chocolate ni nani na ana mahusiano gani kwa Diamond Platnumz? Na kama jinsi anavyosema kwamba Diamond kwamba anataka kuchukua, amempeleka kule watu ambao wana mchango mkubwa sana katika muziki wake, huyu dada ana mchango upi kwa Diamond? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kiliibuka, lakini ilikuwa haijafahamika vizuri kwamba huyo Tessy naye pia alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, ambapo hivi karibuni ni kwamba kuna usemekano, kuna msemo kwamba watu wanasema sasa hivi kwamba mwanadada huyo ni mjamzito na ana mimba ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kitu ambacho kimeanza kuleta hizi rumors zisambae zaidi, ambapo hii kitu bwana imefungana na watu wengi sana kama vile wakina Vincent Kigosi, Ray, Chuchu Hansi na watu wengine kibao, wote wapo humo ndani katika hilo sakata zima la ile ambalo tunataka tuzungumzie leo. Kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwisho wa video hii ili ujue nini hasa leo tunataka kukava. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kwanza kabisa mwanadada huyo Tessy Chocolate alikuwa anajiita alibadilisha jina katika bio yake pale akajiita Tessy Abdul, ambapo kama tunavyofahamu ni kwamba Abdul ni jina ambalo ni jina la Diamond Platnumz kwa sababu yeye anaitwa Nasibu Abdul, na kama kawaida unavyofahamu kabisa kwamba mwanamke akiolewa moja kwa moja anachukua jina la mume wake. Kwa ndo hiyo pia alivyojiita Tessy Abdul, watu wakaanza kujua kabisa kwamba hapa huyu dada ambaye alikwendaga Kigoma katika party ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, kama amejiita hivi basi moja kwa moja na historia ya Diamond inavyofahamika, basi watu wakawa wameshaanza kukusanya doti kwamba kuna uwezekano wawili hao wana mahusiano. Baada ya hapo ni kwamba ukiachana tu na kujiita huyu Tessy, yeye kujiita Tessy Abdul Instagram, pia vile vile alikuwa anajiita Mama Lao, kwa sababu ukikumbuka vizuri kati ya wasichana ambao wameshawahi kudate na Diamond Platnumz, officially naye pia alikuwa anajiita Mama Lao kipindi alivyokuwa anadate na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu hapa naye pia Tessy, na yeye pia bwana alianza kujiita Mama Lao katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo moja kwa moja hivyo vyote ni viashiria ambavyo watu walikuwa wanaanza kuvitolea macho na kuanza kujiuliza kwamba kuna nini kati ya hawa watu wawili kati yao. So hicho ni kitu ambacho kitu ambacho kimefanya watu waanze kuuliza kwamba nini kinaendelea, kwa sababu ukiangalia vizuri watu ambao wana date na Diamond Platnumz wengi huwa wanajitangaza wenyewe, kwa sababu kudate na Diamond huwa kunawasaidia sana, kunawapa manufaa wao, kunaongeza status yao ya ile rank katika mitandao ya kijamii, wanakuwa wanazungumziwa na vitu vingine kama hivyo, wanakuwa maarufu wasichana ambao wana date na Diamond Platnumz. Ndio maana wanajitangaza kama hivyo, wanaweka vitu kama hivyo vya kuonyesha kabisa kwamba wana uhusiano na Diamond, ili mradi tu kupata baadhi ya vitu kama hivyo, attention na vitu vingine kibao, followers na vitu vingine kibao, kwa sababu kwa hiyo uwepo wa mahusiano kati yao wao na Diamond una manufaa zaidi kwao. Pia vile vile ni kwamba ukiachana na hilo, kuna tetesi nyingine ambazo zimesambaa ambapo ni kwamba Tessy, wanasema kwamba Tessy ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na ndio maana sasa hivi ukitazama vizuri ni kwamba kuna ukaribu pia kati ya wale watu ambao wapo karibu na familia ya Diamond Platnumz na huyo Tessy Chocolate, kwa sababu ukitazama kama watu wakina Juma Lokole, Juma Lokole yuko karibu sana na familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa hiyo Mtu kama Juma akiwa yuko karibu sana na Tessy na huwa anamposti sana, anaandika pale Tessy yake na vitu vingine kama hivyo. Hiyo hapo inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna huu karibu wa ujaja tu hivi hivi, bali tu ni kutokana na hizo issue nzima za uwepo, kuna uwezekano kwamba Tessy akawa kweli ana ujauzito wa Diamond Platnumz kwa sababu familia inampa support sana Tessy, mama Diamond, Juma Lokole na wote hao waga wanampa support sana na kumwandika katika mitandao ya kijamii, waga wanamposti mara kwa mara, mara moja moja, kama Juma pia waga anamposti sana. Kama picha hii hapa, mara yangu ya kwanza kabisa kuicheki mwenyewe nilikuta kwenye page ya Juma Lokole. So ukiachana na hilo ni kwamba vile vile ni kwamba kutokana na yale maswali ya watu hapo mwanzoni kuulizia kwamba je, huyu Tessy ni nani, kwa sababu ikabidi wachukue nafasi hiyo na akaenda katika ile, alienda mpaka katika studio za Wasafi pale akawa anahojiwa kuhusiana na vitu ambavyo anafanya, basi akaamua tu kusema kwamba akasema pale kwamba yeye anajihusisha sana na issue nzima ya Bongo Movie kutokana na yeye mwenyewe anapenda kitu kama hicho na ana project kibao ameshaanza kufanya, na kweli inasemekana kwamba Tessy Chocolate ameshafanya movie na Ray Kigosi, na mtu ambaye amemintroduce kwa Ray Kigosi si mwingine bali ni Mama Jada, na hapa namzungumzia mama wa mtoto wa Ray Kigosi, namzungumzia yule anayefahamika kwa jina la Chuchu Hans. Ni kwamba Chuchu Hans bwana alikuwa na ushikaji na huyo Tessy, walikuwa ni wako karibu, na baada ya vitu kama hivyo ndio yeye alimuintroduce kwa Ray Kigosi, lakini inasemekana tena pia vile vile huyo mwanadada akaanza kuleta kidogo mambo fulani hivi ambayo waligombana na Chuchu Hans na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kutokana tu na issue ambazo zimekaa zaidi personal na kuhusiana na issue nzima za kazi zao ambazo wanafanya za kuigiza, kama yeye mwenyewe alivyofunguka Tessy katika Wasafi FM alivyoenda kufanya interview katika channel ya Wasafi pale, ni kwamba alifunguka kwamba yeye ni mwigizaji na vitu vingine kama hivyo, na kuna movie ameshafanya na Ray, na mtu ambaye alimuintroduce kwa Ray si mwingine bali ni Chuchu Hans ambaye ni mama watoto wa Ray Kigosi. Namzungumzia Mama Jaden ambaye yeye ana mtoto mmoja na Ray, na kuna vitu vimetokea vimefanya mpaka kuwe na mikwaruzo kati ya Chuchu Hans na Tessy pamoja na Ray Kigosi, na mpaka hata hiyo movie ambayo Ray ameifanya na Tessy inasemekana kwamba bado haijatoka kutokana na hiyo migogoro ambayo ipo kati yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ukiachana tu na Hamisa Mobetto, bali ujue tu kwamba kuna mdada mwingine naye pia inasemekana kwamba haijawa confirmed kama vile 100% kwamba wawili kwamba Diamond Platnumz na Tessy ni kweli walikuwa wapenzi, lakini kuna vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba Diamond alikuwa na mahusiano na alikuwa au yupo katika mahusiano na Tessy, na hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi vina trend sana katika mitandao ya kijamii na watu wanavizungumzia sana, ndio maana nikaona nawe pia nikusogezea hapa ili usipitwe. So pia vile vile ni kwamba baada ya Tessy kwenda pale Block 89, aliamua tu kufunguka na kuzungumzia hiyo issue, na pia vile vile kuna utata kati ya mimba ya Diamond, ile mimba ya Tessy pia bado ina utata, kwa sababu kama nilivyokuelezea, ukiachana tu na alivyofunguka katika Block 89 kwamba yeye ni mwigizaji, na pia vile vile ugomvi wa kwake yeye sasa na Chuchu Hans unatokana na issue nzima ya Ray Kigosi kuwepo hapo kati, na pia vile vile ndio maana kulikuwa sasa hivi hapa kuna utata kati ya ile mimba ambayo anayo yo binti Tessy, ni kwamba kuna uwezekano kwamba ikawa ni ya Ray Kigosi au ni ya Diamond Platnumz, lakini watu wengi sana au watu wengi sana wa karibu karibu wanasema kwamba mimba hiyo ya Tessy ni ya Diamond Platnumz. So hatujajua kwamba ni exactly kama ni 100% au vipi, lakini kuwa karibu zaidi na channel yetu tutakuletea update zote ambazo zinahusiana na mastaa hao, ma celebrity hao, madrama yote ambayo yanaendelea, yote utakutana nayo hapa hapa katika channel yako hii pendwa ya Drama TZ. Cha msingi ni kuwa tu karibu na channel yetu, kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile basi kwa video nyingine kama hizi na maupdate ndio hivyo. Cha msingi zaidi ni kusubscribe na kubonyeza kengele, na pia unaweza ukalike. Cha msingi ili tujue kwamba tuko pamoja, basi make sure una like, una Comment na kushare. Pia vile vile tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la drama_tz. Pale utakutana na update nyingine tofauti tofauti kibao ambazo zinahusiana na mastaa na vitu vingine kibao. Utakutana na video za comedy, unaweza ukaja DM tukapiga story na vitu vingine kibao kama hivyo. Mimi naitwa Pablo_Montana. Bwana, tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, unaweza ukaandika Pablo Montana utakuwa umenipata, au ukaandika drama_tz. Kwa sasa hivi mimi naona bora niishie hapa nisikuchoshe sana, lakini kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. That's it. Hii ndo Drama TZ, the fastest update all the drama.